Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe kwamba inawezekana unataka ujifunze na ujue namna sahihi ya kufunga ili upate matokeo makubwa. Namna sahihi ya kufunga ili upate matokeo makubwa. Matokeo yote unayoyahitaji kwenye kufunga lazima yaendane na hichi kitu. Japo huwa hakuna formula ya kufunga, lakini mimi naweza nikushauri ufanye hivi. Funga mara moja kwa kila wiki, masaa 24. Lakini ile mara ya mwisho ya mwezi funga siku 3 kama unaweza. Nikiwa na maana gani? Unao uwezo wa kuwa unafunga mara moja kwa kila wiki, labda siku ya Jumatano au siku ya Ijumaa. Unafunga mara moja kwa wiki kwa masaa 24. Lakini hakikisha pia, ili uweze kujibiwa, usije ukawa umefunga lakini tangu asubuhi unaandaa chakula cha jioni cha kuja kufutulia au cha asubuhi yake kuja kufutulia. Hapana. Lakini pia unapokuwa umefunga, unapokuwa umemaliza kufunga, hakikisha unachukua vitu laini laini, labda maji, usije ukala ukavimbiwa kwa sababu umetoka kufunga alafu ukala kwa mkupuo kulipiza. Hicho kitu hakitokusaidia. Lakini pia cha kuzingatia ni haya mambo ambayo tunaenda kuyasoma kwenye Isaya 58. Isaya 58, bila shaka utapata maelekezo sahihi ya jinsi Mungu anavyohitaji ujitengeneze ukiwa kwenye mfungo. Ukisoma Isaya 58, naye mimi nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba piga kelele, usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tunajitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupigana kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, waacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumba kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwe kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, atashibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, Na mwenye kurejeza njia za kukalia. Kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kitenena hayo. Kwa hiyo hiyo ndo Sabato, amini, huo ndo mfungo ambao Mungu mwenyewe ametaka akuelekeze. Watu wengi tunapokuwa tumefunga, watu tunatafuta tu basi nionekane mimi ni mkamilifu mbele za Mungu au nitafute uso wa Mungu. Lakini kufunga anachohitaji Mungu ni kutengeneza maisha yako, kuwa tayari kuwajali yatima, wajane na watu walioonewa, kuwa tayari kuwasaidia watu walioonewa, kuwa tayari kufungua moyo wako na kuacha maovu kabisa na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Ukifunga kwa namna hiyo, nakupa uhakika utauona mkono wa Bwana. Mungu atazijaza kapu zako, na hapo ndipo utakapofanikiwa na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Watu wengi tunafunga tupate majawabu, lakini hiyo ndo saumu na kanuni ya Mungu. Ukifata, ukizingatia, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.